Bwana, niko na NASSORO hapa, NASSORO Yanga, tunapiga stori mbalimbali za kisoka, vile ambavyo yeye anaona klabu yake, tukiwa katika dirisha kubwa la usajili, mambo yakiwa kimya sana. NASSORO anazungumzia nini ukimya huu wa Young Africans kwenye usajili wa dirisha kubwa kuelekea msimu unaofuata 2026-27? Udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu katika matawi yetu upate huduma poa, huduma safi kabisa maeneo mbalimbali ambayo tunapatikana pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Tupo Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Tupo Mikwambe mali ya asili Kigamboni. Tupo pale Kibada shule na pia tuko pale Tuangoma kwa Sako. Utachagua wewe wapi ambapo unaweza kwenda ukapata huduma poa. Huduma ya kunyoa shilingi 2000, alafu tunakupa ofa ya kuosha bure kabisa, na tuna huduma nyingine kama za ngozi kufanya scrub, tuna scrub za aina zote. Mteja wetu atashauriwa tu kile ambacho kinamfaa kwenye masuala mazima ya scrub, lakini tuna facial, tuna pedicure, tuna manicure, lakini wale ambao wanataka huduma mbalimbali kama za kupamba maharusi, karibu sana, baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. Leo ni weekend na tuko zetu kama kawaida hapa Posta, ikiwa hii sehemu bwana inaitwa Kaburi Moja, ndio ambapo tunakutana na NASSORO, tunapiga stori mbalimbali za kisoka. NASSORO, vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Shwari kabisa lakini.
Shwari kabisa.
Sasa ni mkubwa anaendeleaje?
Bi mkubwa bado yupo hospitali Muhimbili. Kwanza mimi nitoe shukrani kwa nyinyi waandishi wa habari wote mliokuja hospitali ya Muhimbili, ikiwemo na Mtita kuja kumwangalia mamangu mzazi pamoja na wenzangu tunaongeongea wa Simba pamoja na Yanga, wakiwepo kina Dosa, akiwepo Uchebe, Kapteni Kizinga, Chief Kizenga, si ushaelewa, mchungaji wa Simba. Mimi cha kukulipeni sina, ila Mwenyezi Mungu ndio atakulipeni. Hata mama yangu leo naona kapata kidogo angalau furaha kuwaona, kuniona mwanawe nimefika, na ambaye watu tunaoshirikiana katika hapa na pale katika masuala ya mpira wamefika hospitali ya Muhimbili. Haina budi cha kulipa mimi sina, atakulipeni Mwenyezi Mungu.
Sasa amen. NASSORO bwana, tukihamia upande wa klabu yako Young Africans, mbona mmekuwa kimya sana hivi? Watu wanaogopa vipi? Mbona Yanga iko kimya sana msimu huu?
Babu Ali, mara kwanza nilikuambia Babu Ali, Yanga wamekuja na operation ondoa machawa Dar es Salaam.
Operation ondoa machawa.
Ondoa machawa Dar es Salaam. Babu Ali ulikuwa hujanielewa, ila sasa hivi unaanza kunielewa. Yanga wachezaji wataenda kutambulishwa wakiwa wote wapo kambini.
Umewahi kuona wapi? Yaani pre-season inaanza na wachezaji wanatambulishwa.
Ya, sisi tumekuja na staili yetu, yani kivyetu vyetu. Babu Ali tuliwatia maboya hapa. Wachambuzi na wakaingia maboya. Tuliwaambia sisi tunaenda kumchukua Fadlu. Kumbe mtu alipewa mkataba mtu mwingine kapewa siku nyingi, miezi mitatu iliyopita ndo kapewa mkataba. Leo hii waandishi wa habari siku anatambulishwa. Watu wote walishangaa, na utambulishaji wake wewe uliuelewa?
Ilikuwa ghafla sana.
Wewe ulijua kama leo atatambulishwa kocha? Haujajua. Ndio wachezaji watavokuja kutambulishwa. Ila usiwe na shaka Babu Ali, Yanga Jumatatu inaingia kambini. Kama una shauku kubwa au unataka wewe uwe wa haraka kuwaona wachezaji wa Yanga, basi kakae geti la Aviki kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Pia msimu huu mmeweka ulinzi mkubwa sana bwana.
Babu Ali,
Mnahofia nini NASSORO? Mnahofia nini msimu huu?
Babu Ali, si kuna kitu tunachokitafuta. Na Yanga haijawahi kwenda Aviki ikakosa ubingwa. Si ushaelewa Babu Ali? Yanga imecheza fainali ya shirikisho ikiwa inatoka Aviki. Sasa hapa tulitoka kidogo Aviki, tuliama, tukaona kama upepo unapotea potea hivi. Tumerudi tena zetu Aviki.
Kwani misimu miwili mlikuwa wapi NASSORO?
Misimu hii kwanza kama ulikuwa unaona hatukuwa Aviki.
Wanasema mnapotea potea.
Kama uliona hadi mazoezi kwa tunafanya KMC, si ushaelewa? Mara tunafanya Gymkhana.
Bwana, kuna watu mjini walikuwa wanasemaje kwamba pale Avic mlikuwa mnadaiwa kodi.
Sasa tunaiwa kodi na kati ile nyumba tajiri. Sisi tunakaa kwa tajiri.
Hawaamini pale kama kwa tajiri.
Wanaumwa hao. Sisi tunakaa kwa tajiri, tunaendaje kulipa kodi? Na kati sisi tunakaa kwa tajiri.
Tunasikia Yanga wamefukuzwa kule.
Hawana la kuongea.
Yanga imerudi Avic. Jumatatu wachezaji wanaingia wote. Ikifika saa 6 usiku lile geti la Avic limefungwa. Likifungwa waliokuwa ndani ndani, waliokuwa nje nje. Tukitoka hapo tunaanza kushughulikia watu. Babu Ali, kwa huyu mwalimu nilivyomwangalia na nilivyomfuatilia huyu mwalimu kwa mfumo anavyocheza, anavyoshambulia na nilivyochimbua chini ya carpet wachezaji waliosajiliwa baadhi baadhi kidogo niliwajua, lakini siwezi, nimewajua lakini siwezi kuwatangaza, nitaharibu biashara.
Hebu tuibie siri kidogo.
Ujue mpira Babu Ali sasa hivi ni biashara.
Kwani mtu akijua wachezaji tuseme ndio inakuwa Young Africa dhaifu?
Taharibu biashara. Ujue sasa hivi mpira ni biashara. Yanga wakitaka kutambulisha wachezaji, kwanza wanaanza wachezaji kuwekwa kwenye nini? Kwenye hapo ya Yanga. Hapo ya Yanga huwezi kufungua bila 2000. Si ushaelewa? Ukitoka hapo ya Yanga inaenda kwenye Insta ya Yanga. Babu Ali, unajua ukifungua Insta ile si kidogo VMB vyako vinaenda. Kwa hiyo Yanga inapata biashara. Sasa kama mimi nitaanza kutangaza hapa kabla Yanga hajatangaza, kwa maana naenda kuiharibu ile biashara. Si ushaelewa? Ila wasio na shaka mashabiki wa Yanga, mwaka huu usajili aliofanya GSM sawa sawa ni kudhamini Simba.
Usajili ambao umeufanya GSM tajiri.
Usajili aliofanya GSM yani sawa sawa unadhamini Simba.
Kwa nini kuidhamini Simba bwana?
Usajili wa
Kwa nini iwe Simba kwanza?
wachezaji wa nje Babu Ali ukijumlisha na wachezaji wa ndani B20.
Huo uongo NASSORO.
Utakuja kuona Babu Ali kama nakutania.
B20 ni pesa ambayo vilabu kwa Tanzania vinaweka kama bajeti ya msimu mzima. Wewe una ubavu gani kufanya usajili wa msimu mzima kwamba usajili wako peke yake ni bilioni 20, ikiwa msimu mzima klabu bajeti inaweka bilioni 20?
Babu Ali, nilikumbuka niliongea siku moja na TV yako. Nilikwambia wachezaji tunaotaka sisi sasa hivi grade 1 na grade B. Si ushaelewa? Ukipata grade 1 na grade B, maana yake wewe unaenda kuitafuta klabu bingwa. Na grade 1 grade B bilioni 20 kutumika kwa usajili tu ni swala la kawaida. Babu Ali, GSM kakasirika.
Tajiri amemind.
Tajiri anataka ndoo.
Lakini Ally Kamwe ametuambia bwana, usajili wenu msimu huu mnatumia bilioni 10 na bado bilioni 10. Kuna wachambuzi hapa amepinga, amesema kwa timu msuli wa fedha ulivyokuwa finyu Tanzania, hakuna timu inaweza kusajili bilioni 10 za Kitanzania.
Sasa kama hakuna timu, wao wanajua mfuko wa mtu. Wao sipigwa.
Kwamba hata mapato yanayopatikana bado.
Wao wanajua GSM wanamiliki kiasi gani chela. Wao wanajua? Haujui. Sasa ndio akikwambia eti mtu fulani hawezi kutumia kitu fulani na kati ya mjui, basi ujue huyo mshangazi. Kwa sababu wewe utakuwa mshangazi kwa sababu kitu kimoja, unaenda kumpangia mtu matumizi hujui ana kiasi gani.
Kwa nini mshangazi?
Sasa unapapala kutaka kujua kitu cha mtu na kati umjui. Na ndio shida ya Tanzania, kuna mashangazi wengi sana wanafanya wewe wanakujua na wakati hawakujui.
Sasa NASSORO, hebu tuangalie hapa. Mapato yapi ambayo wanafanya nyewe msajili bilioni 10? Tukiondoa tajiri, mapato yapi yanayofanya Young Africa muweze kusajili bilioni 10?
Ya Yanga. Yanga sisi tuna mapato sisi tuna kwa tajiri.
Kwamba tunakubaliana Yanga peke yake hawezi kusajili. Klabu inaendeshwa na tajiri.
Sisi mimi nimekwambiaje? Tajiri kapasuka. Usajili aliofanya tajiri ndio thamani ya Kanjibai aliyowekeza Simba. Babu Ali, kuna wachezaji
Thamani ya Kanjibai. Wewe ngoja. Simba wamewekeza shilingi ngapi?
bilioni 20 Simba, si ndio muhindi tena sio kawekeza, kainunua. Sio mimi maneno yangu. Aliongea mwenyewe. Tena kwenye chombo kikubwa Afrika, kaja kuongea kwa yeye ani katika biashara aliyoifanya, mafanikio aliyofanya kuinunua Simba kwa bilioni 20, sio mimi. Sasa kama Simba imenunua bilioni 20, Yanga bilioni 20, usajili wa 2026 27 ndio usajili wake.
Sasa NASSORO, hapo mimi nikusikize wewe au nimsikize Ally Kamwe? Ally Kamwe kasema bilioni 10.
Kaona kwanza kama aone huruma kuongea.
Minimize.
Babu Ali, watu watakuja kutambulishwa. Uzuri nyinyi na mimi hazipiti siku nyingi kuonana. Wachezaji watakuja kutambulishwa, utakuja kukubali kwa hela hiyo imetumika. Babu Ali, nikujibie kitu kimoja. Wachezaji waliong'aa kwenye ligi ya Tanzania wazawa Asilimia 99 wanaenda kucheza Yanga. Hii weka.
Waliong'aa wazawa.
Hii weka.
Ina maana kang'aa msimu huu Faisal ana goli nyingi sana. Msimu huu ameng'aa Idi Nado yuko vizuri. Msimu huu ameng'aa mchezaji wa Singida Black Stars anaitwa Mosi Ndoumwe, kitu kama hiko. Ina maana naye ni wa kwenu. Tupige mahesabu na Faisal ni wa kwenu.
Nimekuambiaje tusubiri utakuja kuwaona Yanga.
Tanzania au waliocheza
Kuna asilimia 99 wa Tanzania waliong'aa.
Wachezaji wa kizawa.
Wakizao wanaenda kuvaa jezi za Yanga.
Kwa Mosi hapo tumtoe.
Wanaenda kuvaa jezi za Yanga Afrika. Si ushaelewa?
Ndio.
Babu Ali, nataka niwaambie mashabiki wa Yanga na wapenda mpira. Kipindi ipo Miguel Gamondi, Yanga walikuwa wanashinda 5 5 5 5. Kuna mtu alikuwa analalamika ananunua, akaja na yeye akapigwa 5.
Una maana gani sasa?
Msimu huu 2026 27 naona kuna goli 7-7. Uzuri Babu Ali, hizi klipu tunazoongea huwa zinaishi milele, sisi tutakufa, hizi klipu zipo.
Watu wasisingizie kwamba GSM anaharibu ligi.
Aya. Wazalamu kuna neno nakuambia kumkomoa nyani jiladi.
Ina maana gani hiyo?
Ukitaka kuua nyani usitizame usoni. Kwa hiyo usajili sisi tuliofanya tunataka kwenda kuua nyani, hatuangalii usoni.
Sasa Nassoro, tukiangalia usajili ambao mmefanya mpaka sasa kwenye peji za wachambuzi, kuna wachezaji wengi. Wachezaji takriban 26 tukiangalia wanaweza kafika. Tukianza mimi mwenyewe mpaka wengine nishasahau. Hebu niambie katika wale ambao wametangazwa na wachambuzi wangapi tutategemea kuwaona?
Babu Ali, kuna mchambuzi mmoja ndani ya ardhi ya Tanzania anajifanya yeye ana za ndani sana. Hapo anajifanya yeye akitoa habari za Yanga kwa uhakika. Babu Ali, ligi ya Tanzania inatakiwa wachezaji 12. Huyo bwana ukienda kwenye posti zake, sawa, deal done, ukiangalia katimiza wachezaji 29. Sasa jiulize Babu Ali, hao 29 wote wa kigeni wanaenda kucheza Yanga?
Umempoteza maboya msimu huu.
Ah! Huyo Engineer Hersi huyu. Engineer Hersi ana hatari sana.
Ila mula hatuwezi kukosa wawili hata watatu.
Hamna, akafeli.
Wote wale.
Babu Ali huyu ndo mtu wa kwanza alisema Fuad wa Kenya, yule Fuad wa polisi Kenya anakuja kucheza Yanga. Babu Ali, nilikwambia mimi nitavunja kadi. Babu Ali, mimi ndo binadamu wa kwanza nilikwambia. Wewe Babu Ali kwa unaniambiaje? Fadlu tayari Yanga.
Hilo mimi nimethibitishiwa na wachambuzi kama wawili, yule mshambuliaji.
Baadaye kawaje Fadlu?
Fadlu hakutokea.
Hakutokea. Hafu pili, Babu Ali, kuna neno moja. Mimi ndo binadamu wa kwanza naanza kuongea.
Ndio.
Mimi ndo binadamu wa kwanza
Unaanza kuongea.
Kuna habari za wachambuzi wa Tanzania wanasema Girumugisha kwa sasa ni wapi Tripoli?
Ahli Tripoli.
Ah, Tripoli eh?
Mkataba wa awali, pre-contract.
Tayari eh? Babu Ali, mimi timu ilomsajili Girumugisha sijui. Ila Babu Ali, Tripoli wamemsajili Fiston Kalala Mayele, wamemtambulisha bado?
Sijaona bado.
Mayele kashatambulishwa. Kwa nini Girumugisha hajatambulishwa?
Pre-contract bado kuna mazungumzo yanaendelea.
Yajayo yanafurahisha.
Una maana gani labda?
Timu alosaini mimi sijui. Ila nimekwambia Babu Ali tusubiri. Yajayo yanafurahisha. Babu Ali, mimi nakurudisha nyuma.
Ndio.
Kipindi Yanga ishaenda kumsajili Stephane Aziz Ki. Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Kuna watu walizungumza Yanga ameshafeli kwa Aziz Ki. Waarabu washamchukua Aziz Ki. Saa 9 usiku Yanga walikuja kumtambulisha Stephane Aziz Ki.
Usiku wa manane.
Usiku wa manane. Yule ndio Engineer Hersi. Engineer Hersi haishi mpaka ishe.
Kwa hiyo la Aziz Ki linaweza likajirudia kwa Mosi ndo linaweza kujirudia kwa Girumugisha.
Sikusema linaweza kujirudia kwa Girumugisha.
Tunaamka asubuhi, wa huyu hapa Girumugisha.
Ila nimesema mimi binadamu wa kwanza nasema hajasaini Tripoli. Mimi ni binadamu wa kwanza nasema Girumugisha hajasaini Tripoli. Kwa hiyo Babu Ali tusubiri mimi na wewe. Waandishi wengi na waongeaji wengi washaongelea bwana kasaini kule. Basi tusubiri kwanza.
Sawa bwana Nassoro, mimi nikushukuru sana kwa time yako bwana.
Asante.
Ukiangalia time inaruhusu, ulisema weekend utakuja Mtita Unisex pale bwana.
Tumombe Mwenyezi Mungu, nimwambie nyuma ya kamera Amani. Sawa. Kesho kuna sherehe ya ubingwa ya kanda ya Temeke.
Sherehe ya ubingwa kanda ya Temeke.
Sherehe ya ubingwa ya kanda Temeke. Kwa hiyo namwambia anaitwa nani?
AP Classic.
AP Classic. Afanye mawasiliano na tajiri. Kesho majira ya saa 4 nikaeka yule saa kusudi nikienda kwenye shughuli nitoke Chikopa.
Sasa. Bwana, hapa tunazungumzia J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza, ndio ambao wametupa udhamini mkubwa sana kwenye interview hii ambayo tumepiga story nyingi sana na NASSORO. Karibu upate huduma poa, huduma safi kabisa kwenye huduma zote. Bei zetu ni affordable kabisa, na ukifika katika matawi yetu, katika saluni yetu bwana, huduma ya kunyoa ni shilingi 2000 tu, alafu kuosha tunakupa ofa bure kabisa. Lakini tuna huduma nyingine pale, wale ambao wanapenda kuzingatia engo kama kupaka black, wale ambao wanaweka nywele zao kwenye mitindo tofauti, bleach pale, bleach kama la Pacome. Nakumbuka Pacome Day walikuja pale, wanayanga walikuwa ni wengi sana. Lakini pia wale ambao wanafanya huduma mbalimbali za ngozi zao kuwa poa kama scrubs za aina zote zipo pale, pedicure, manicure zote unakaribishwa sana. Saluni yetu kwa ajili ya jinsia zote, wanawake na wanaume, na watu wanasema unisex na kwa malika yote. Na katika saluni zetu bwana, pia tuna saluni za kike ambazo zinapatikana pale Temeke, zinapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali, na nyingine inapatikana pale Mikwambe Maliasili Kigamboni. Karibu sana upate huduma poa kwa wewe mdada ambaye unahitaji mitindo mbalimbali ya nywele, mitindo trending na ile mitindo ya kiasili. Fika pale upate mitindo mbalimbali ya nywele kama kusuka mitindo yote ya nywele, lakini pia na huduma nyingine kama kupaka makeup, wana makeup za aina zote, halafu kuanzia shilingi 5000 tu. Na kuna huduma nyingine ambazo kama za kubodry, kuosha nywele, kushonea weaving, kutengeneza kucha, kupaka rangi na rangi aina mbalimbali za kucha, kubandika kucha, kutinda nyusi, kuweka kope na kupamba maharusi pia. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Matawi yetu sasa yanapatikana sehemu mbalimbali. Tupo pale Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kwenye kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tupo Kigamboni Kibada, Kibada mkabala au tunaangalia na shule ya msingi Kibada, tupo Kigamboni Mikwambe Maliasili, na tupo pia pale Kigamboni tupo pale Tuangoma kwa Sako. Karibu sana upate huduma nzuri, karibu sana upate huduma kwa bei affordable kabisa, wala hakuna foleni. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.